Bwana alimfunga Hana, si mnajua? Yesu wasoma Biblia sema akalifunga tumbo la Hana. Kwa Bwana naye anafunga, lakini Bwana huwa anafunga kwa makusudi mema, lakini Ibilisi huwa anafunga kwa makusudi ya kuangamiza. Kwa sababu imeandikwa adui aji ila achinje na kuharibu na kuangamiza. Sasa tunapofungwa na Bwana, tunachotakiwa ni kuendelea kumimina mioyo yetu mbele za Bwana, ili kusudi maombi yapalilie kusudi la Bwana liweze kutokea kwa ukubwa anaoutaka yeye. Kwa sababu Mungu anafunga saa nyingine, anafunga ili kusudi, kwa sababu anajua akikupatia haraka haraka kabla ya kuipalilia kwa maombi, anajua kitatoka kitu kidhaifu kisichokuwa na ubora aliokusudia. Ndio maana Samueli alipaliliwa kwa maombi na Hana, akaomba hadi akadharauliwa hadi na mchungaji, akaambiwa wewe ni mlevi, lakini akasema mimi si mlevi, lakini mimi ni mwanamke niliyeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Baada ya kuambiwa hivyo, na ujue sasa, kwa sababu kipindi chote ambacho Hana alikuwa akiomba, alikuwa hajapata shambulio kama lile la kuhani. Lakini soon alipopata shambulio la kuhani, ndipo sasa na neno la Bwana likamjia kupitia yule kuhani. Akamwambia nenda zako na iwe kwako kama ulivyoomba kwa Bwana. Kwa maana hiyo, kuna wengine hapo wanapitia wakati ule wa Hana. Unakuta mambo ndio yamechachamaa, unakuta hali ndio imekuwa mbaya sana, mpaka unajiuliza Mungu uko wapi? Sasa ukifika wakati ule, ujue limefika saa ya neno la kuhani wa Bwana. Mambo yanapokuwa yamechachamaa sana, ndipo hapo wakati ambao unatakiwa utazame vizuri, maana ukombozi wako umekaribia.